Kutoka tarehe 7 ni muhimu sana. Yaani sasa hivi tufanye juu chini tuikomboe hii nchi. Watu wengi wanapuuza hiki kitu kwa sababu ya uoga wa kufa. Kitu ambacho kinatusumbua sisi Watanganyika ni ile hofu, na hawa CCM wamejikita sana kwenye kutishia kifo. Hiyo ndio wameiona ni sababu na hiyo ndio wameiona ni adhabu kwa Watanzania, kifo. Hawana kitu kingine saizi cha kuwatishia Watanzania mbali na kifo. Hata leo Chalamila mmemsikia. Yaani wao wamejikita kwenye kifo tu, kifo, kifo, kifo. Hawawezi wakaamua kusema hivi basi Watanzania mnachohitaji ni nini ili tuwasaidie, ili tutatue. Hamna hata anayeweza kukubali kukaa mezani kuwasikiliza Watanzania. Hilo bunge la Ram na lenyewe ndio yale yale. Kila wale wabunge wawili wanajaribu kuegemea upande wa wananchi, wale wabunge 400, taarifa, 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 pointi na kuisha. Wananchi hawapati kabisa msaada kuanzia bunge ya Ram mpaka uraiani. Nadhani mnajionea. Kuna wabunge wawili mle wanajaribu sana kuja kwa wananchi kuwasikiliza. Yale anaokula rushwa mle hayataki kabisa kusikia kitu wananchi. Wanataka wasikie kitu Samuya. Basi kuna nchi hapo. Tarehe 7 tutokeni kwa wingi, haya mambo yote yakome. Hawa watu wameshaamua kujiamlia, yani wameshaona kwamba nchi ni kama ya baba yao, ni kwamba hairuhusiwi mtu mwingine atawale. Angalia kama leo wanavyoenda kuizushia Chadema. Chadema wanafanya nini? Chadema lini wameandaa maandamano? Au haya wanaosema wanataka ikaifutie milele? Nini maana yake? Ni kwamba wanataka waendelee kukaa madarakani. Wanaiogopa Chadema kama ukoma. Hakuna mtu anayeweza kuongea na Chadema kwa hoja. Na kitu kinachowaumiza sasa hivi wa Tanzania ni wale watu wanaojitokeza kwa wingi. Wale watu wanaojitokeza kwenye Chadema ndio watu wanaompenda Maria, ndio watu wanaopenda zile live za TikTok. Wale watu mnavyoona sio wanachama wale, sio wanachama wale. Wanachama wa Chadema nadhani hawafiki milioni 8 si 9. Angalieni watu wanaotoka pale, ukiwauliza watu wenye kadi pale ni wachache. Wananchi wanataka mabadiliko. Wananchi wanataka mabadiliko. Wao CCM waangalie ile ni taswira tosha kwamba hawa watu hivi siku wakiamua tutawazuiaje? Sasa Chalamila anatoka anasema hivi, tutaua zaidi ya tulivyoua tarehe 29 walivyoua kipindi cha nani. Chalamila anatoka anawaambia wananchi, atakayeandamana tutaua zaidi na tulivyoua pale. Tume ya Chande inadai haijaua. Kuna tume ya Chande inasema watu 250 walikufa kifo cha kawaida. Anaongea pale, alitumia neno la Kizungu. Wamekufa kifo cha kawaida. Ina maana walitimiza umri, wengine walikuwa wagonjwa. Ndivyo alivyosema Chande. Chalamila anasema kwamba wale tuliowaua 10,000 ilikuwa ni trela. Chalamila anasema ni trela. Chande anadai hawajaua. Nyalandu anadai hakuna aliyeuliwa na polisi. Nyalandu anasema tumeuana wananchi. Tazameni upumbavu wa viongozi wetu. Ukimsikiliza Kabudi hawajaua polisi. Ukimsikiliza Nyalandu Chalamila tumeua na tena tumeonyesha mfano. Sasa wananchi wanaposema huyu mama anatakiwa akanyongwe, mnakataa nini? Ndio maana wazungu wameshikilia kitu kimoja tu, nani aliyetoa oda ya kuua? Kila wanapoenda kwa wazungu huko hakuna swali wanalokutana nalo na linawakera kama kwamba aliyetoa oda ya kuua ni nani? Hilo swali limewasumbua sana. Ndio mnaziona hizi safari zao za Marekani, za Ulaya, kwa sababu ya hilo swali. Wanajitahidi kulizimisha hilo swali, linawashinda, kwa sababu nchi yoyote ambayo inadai iko huru inapoona wananchi wake wameuliwa zaidi ya 10,000, lazima kutakuwa kuna mtu anajua chanzo. Huwezi ukasema nchi huru alafu usijue wakina nani waliingia kwenye nchi na wakina nani walitekeleza uuaji ule wa halaiki. Alafu niambie eti kuna uongozi, kuna mkuu wa majeshi, kuna amiri jeshi mkuu mwenyewe huyo wa mchongo. Alafu mje mtuambie kwamba waliuana wananchi kwa wananchi.
Vyombo vya usalama vilikuwa wapi kutuliza hiyo? Vilikuwa wapi? Hii kitu yani hata ushindi upo, hii kitu hata isitusumbue sana. Ushindi upo na ushindi wanakwenda kuutengeneza wananchi. Wananchi wanakwenda kutengeneza huu ushindi. Haya mambo yote haya wanaoongea kwa majivuno na kutengeneza maroboti ya komenti, hii yote wanajisumbua. Haya maroboti ya komenti wanajisumbua. Zimeshasambaa humu kwenye mitandao zaidi hata mpaka wanavyotufungia akaunti zetu. Wameshindwa mpaka kuzizuia hizi clip, na ndio maana mnamuona huyu muuaji alijitokeza akasema, jamani, hakuna vitu vinanikera kama hivi viclip clip. Polisi, hebu vizuieni hivi viclip clip. Sasa mimi ninawaambia wananchi, tarehe 7 tutokeni kwa wingi. Jamani, Dar es Salaam mko milioni 7. Dar es Salaam pale kwenye jiji lote mko milioni 7, mko karibu sawa na nchi ya Rwanda. Watu wa Dar es Salaam mnalingana na nchi ya Rwanda au Burundi, population yenu watu wa Dar es Salaam peke yake. Watu wa Dar es Salaam mkitoka 10,000 tu mmetukombolea nchi, mbali na wa mikoani watakavyotoka. Watu wa Dar es Salaam mkijiorganize watu 10,000 tu tayari tumekomboa nchi. Hakuna atakayewazuia watu 10,000, hawezi kuwazuia mtu. Mnaingia mpirani, mnajaza uwanja watu 60,000 kwenda kukomboa nchi yenu, mnashindwaje watu 10,000? Kama mnajaza uwanja wa Mkapa watu 60,000 kwenda kumwangalia Haji Manara tu na ngozi yake ilivyojikunja, tokeni mkaandamane. Wale wakina Haji Manara ni wafaidika, wale ni wafaidika, ndio maana wanaongea pumba kwa sababu ni wafaidika na wanachukia sana. Sasa hivi ngoja niwaambie, hizi media zote mnazoziona sasa hizi zinaongelea mambo ya wapinzani ni shinikizo, ni shinikizo la Ulaya, sio wenyewe wanaotaka. Nani alikuwa anaona zamani Heche eti anapelekwa ITV sijui nini TBC, Heche anaitwa Wasafi? Nani alikuwa anafanya hivyo? Ni yule Kusaga, baada ya kuona maredio yake na ma TV yameanza kupoteza mwelekeo, wafanyakazi wanashindwa kulipwa mishahara, matangazo watu hawapeleki, maredio yanakufa. Kusaga alifanya interview kwenye hayo mamidia yao. Ile ni shinikizo tu la kina Makonda kwamba aoke basi chukueni na mawazo ya upande wa pili. Shinikizo lile ni shinikizo, wananchi msijidanganye kama wale wana uwezo kufanya kwa mambo. Shinikizo kutafuta kauiano fulani, kwa sababu saizi wanasubiri mambo yake kwa Ted Cruz huko Marekani, na tarehe 22 bunge la Ulaya linawajadili, sijui kama watasogeza hiyo tarehe. Hayo ndio mambo wanayaogopa, ndio maana wanajifanya kama kuachia achia. Mnaona, mbona yule mpinzani tulimpa alikuwa anaongelea kwenye redio nani, redio ya serikali, mbona alikuwa anaongea kwenye TV? Wanatafuta viclip vya kwenda kujitetea. Mmebana demokrasi, hapana, tumeshaachia hivi na hivi. Angalia huyu hapa, huyu hapa ndio mpinzani mkuu, unamuona? Huyu hapa anahojiwa na TBC, hii ni TV. Hivyo wanatafuta vijisababu, ni mitego ile. Angalieni saizi wakina Oscar wale wa vipindi vya michezo wanapiga nondo kama sisi, wakina Edo Kumwembe wanapiga nondo. Ukienda TBC kule, yule naye anahoji, wanapiga. Yule mama alikuwa anamuhoji sijui nani, anamuhoji yule nani yule waziri wa mambo ya ndani, anapiga nondo. Yule mama yule anamuuliza hivi hivi, huu utekaji mbona una sura kama ya kisiasa, huu utekaji? Alihojiwa pale akaanza kusema mimi sijui. Mwandishi anamwambiaje? Tulishawahi kuona polisi anasema kwamba wewe huwezi kuishinda CCM, na hiyo naye imekaaje? Hayo ni mawazo yake binafsi. Polisi umevaa clown unasema mawazo yake binafsi. Amevaa clown, amevaa clown, amevaa kabisa magwanda, mawazo yake binafsi, amesimama badala ya polisi. Wewe mwenyewe waziri wa mambo ya ndani, sheria yenyewe huijui. Mtu kavaa crown na anatamka maneno yale, bado unamtetea kwamba ni mawazo yake binafsi. Angevua nguo, angevua nguo basi akakaa kabisa nyumbani kwake kule na nguo yake ya vitenge.
Wananchi, hii nchi tunaikomboa sisi, tusiwasubiri hawa watu. Hawa watu ni wezi, hawa watu ni wezi kweli kweli. CCM yani hata umlete, kuna yule kijana anafanyaga comedy, anajiita si nani, anakuambia Yesu alikuwa mwanaharakati. Yesu kwa sababu alikuwa anaongea sana mambo ya haki na upendo na nini, kama sisi tunavyofanya. Yule kijana anasemaje? Saizi Yesu akija akadondoka pale Dar es Salaam, Yesu CCM wanasepa naye. Yesu akishuka pale, Yesu Mnazareti akaonyesha kana makovu yake kwenye mikono, wakina Mafwele wanaondoka naye. Mtume Muhammad akishuka pale, hata ashuke vipi, amejifunga mahigali yake, wanasepa naye. CCM haina mtu sasa hivi, itasepa na Mtume Muhammad na itasepa na Yesu. Tunayo mifano, tunayo mifano ya CCM kuondoka na Mtume, tunayo mifano ya CCM kuondoka na Yesu. CCM iliondoka na Faza Kitima anayesimama badala ya Yesu, kwa sababu anaongea neno la kiroho. Faza Kitima hana matatizo, hana kashfa. CCM imeshamchukua Sheponda, Sheponda ambaye anasimamia ukweli wa dini ya Kiislamu. Uislamu unasema ni haki. Uislamu maana yake ni haki. Waislamu wanasimama kwenye haki. Bahati nzuri nilisoma kidogo Kiarabu, nilisoma shule fulani pale Takwa Sekondari. Uislamu unasema hivyo, inna dina Islam. Muislamu unaijua tafsiri yake, hakika unaijua hakika dini ya Islamu ni ya ukweli, hakika maana yake linatokana na haki. CCM wanasimama na hiyo. CCM hawataki haki. Kwa hiyo Muislamu mnayemuona hapa anajidai yuko CCM, huyo ni wa motoni, aioni Firdaus. Pepo ya Waislamu inaitwa Firdaus, hatoiona Firdaus. Na wewe ulioko Mkristo hapa unajidanganya huko CCM, hutaona mbingu hiyo huko, hufiki, kwa sababu CCM imeshakuwa shetani mkubwa zaidi ya yule malaika aliyeshushwa. Ni mashetani, wameua watu 10,000 na wametuibia pesa na wametutekea watu. Ushahidi tunao, ushahidi tunao. Shirika la ndege limeiba bilioni 748. Bwawa la Nyerere pale kwa mujibu wa msanii wa serikali limeiba trilioni 1.8. Natasema matatu tu. Shirika la TTCL limeiba bilioni 700. CCM ni majizi. Wametuua tarehe 29, wameua watu 10,000. Wameiba kwanza hizo pesa. Nimesema mambo matatu tu ya pesa, ingawa mkaguzi ameongea mengi. Wameua watu 10,000. Hizo ni dalili za ushetani. Wamemteka Polepole, wamemteka Chaula, wamemteka Mdude. Uwapendee nini? Uwapendee nini Mtanzania ulioko hapa, Mtanganyika ulioko hapa, uwapendee nini CCM? Ukimuona mjidada anajisifia ime CCM, CCM ni shetani. Ukimuona mtu anasi ni shetani, ni shetani. Hawana maana yoyote katika dunia hii. Ni wewe tu Mtanzania ndio unatakiwa tulitoe shetani, tulitoe shetani. Shetani linatutawala, ndio maana hatuendelei. Leo Mwanza wanadai eti wakaleke maji. Mimi nimezaliwa Mwanza, nimeshinda utoto wangu naogelea tu pale Msingini. Kwa Mwanza mnajua Msingini, tulikuwa tunaita Msingini alikapuruko pale. Sasa hivi panaitwa wapi? Mnapaita Rock City, si Rock nini? Sisi utoto wetu tulikuwa tunaita Alikapuruko au Msingini, tunaogelea pale. Mjini 60% ya ziwa pale Mwanza liko mjini, kwa ambao mjafika Mwanza, 60% ya ziwa si 70 liko town kabisa, town center. Ziwa lile lala liko mjini, maeneo ya posta, ukienda kule kote posta posta, ukienda Kirumba ni ziwa tupu. Leo hawana maji, hawana maji Mwanza, hawana maji. Fikiria, serikali ina miaka 65, ina miaka 60. Kwa nini tusiondoke tarehe 7 tukaitoa? Tuitoeni, tuitoeni, tuitoeni tarehe 7. Kwanza tarehe 6 kama Lissu ataletwa, tutokeni kwa wingi, afu tulale siku hiyo hiyo, tuamkie tulale barabarani. Kuna sababu za kutoka. Sababu za kutoka, sisi tunahitaji katiba mpya Warioba, tunahitaji watu wasitekwe, Tunahitaji maiti zilizouliwa zirudishwe, ambazo watu ambao kupata maiti zao ndugu wanajijua. Sasa hivi hawawezi kujitokeza, watauliwa. Ikitoka hii madarakani, ndugu watakuja kudai maiti zao. Waliozika yeboyebo tunawakumbuka. Haya yote ndio tunayotaka, na mnaotusikiliza hapa, hata kama mpo watu ambao hamuelewi ninachokiongea, haya ndio tunayoyataka sisi. Katiba mpya Warioba, maiti zetu zilizozikwa mayeboyebo wale tunataka na hawa watu warudishwe. Mdude, Polepole, Chaula, Soka, Ben Saanane, hawa watu waliondoka kwa kutatanisha, tunataka warudishwe. Hawa watu warudishwe. Katika maandamano yetu tutawadai na hawa watu ili tujue nani aliwachukua, na tutahitaji waliompiga Tundu Lissu tuwapate. Hamwezi mkampata aliyemuua Mchina mkashindwa kumpata Mtanzania mwenzenu waliowaua Watanzania wenzenu. Aliyemuua Mchina mmemtafuta ndani ya wiki mbili. Aliyeua Watanganyika wenzetu ambao tunajua ni ndugu zetu wa damu, mpaka leo hamwajui waliowaua. Mtakufa vibaya CCM, mtakufa vibaya. Mchina mmemshughulikia ndani ya wiki mbili, mmewapata wauaji. Kijana wa CCM sijui anaitwa Temba, mmeshughulika ndani ya wiki moja, mmempata muuaji. Tunataka muuaji wa Polepole, tunataka muuaji wa Mdude, tunataka muuaji wa Soka, tunataka muuaji wa Ben Saanane, tunataka muuaji wa Mawazo, tunataka muuaji wa Ali Kibao. Alafu tutaelewana. Sio mnakuja mnaongea ongea kwamba tunataka kufanya fujo, tunataka kufanya fujo. Haya nayo yaongea ya uongo. Haya nayo yaongea ya uongo. Mliopo hapa nyie kina Chalamila, nyie kina Chalamila Makonda, najua mpo hapa. Ninayo yasema ni ya uongo. Nani zenu zinawasuta. Mambo yanawasuta. Mmewakamata. Kwa mfano yule kijana ananiumizaga sana yule hapa, dada Maria tulimchangia pesa Chaula. Nakumbuka mimi na mimi nilitoaga 20,000 Chaula.
Chaula,
Tukashangilia mle kwenye mitandao, tumeupiga mwingi. Kesho yake mmembeba mkamuua. Haya, hawa wako wapi? Wewe Chalamila, haya niliyoyasema ni uongo? Amjaiba hizo bilioni 748, amjaiba hiyo trilioni 1.48, amjaiba hiyo bilioni 700. Sema jana nimesikiliza kipindi kimoja, kumbe wametupiga mpaka zile ndege. Bombardier. Bombardier iko Malta, visiwa vya Malta, ina miaka 4. Anahojiwa yule manager wa kile kinani, anatetemeka tu namna ya kujibu. Oh, iko kule, haina vipuli, vipuli havipatikani. Mwandishi anasema ndio miaka 4. Kwa sababu ilienda kipindi cha COVID. Ndio, lakini ndio miaka 4. Mmeshatoa advance ya malipo? Bado tumekubaliana mpaka iishe. Wapi kuna biashara gani ya hivyo mtu atengeneze tu bure? Uongo. Ile ndege imeshapigwa mnada. Waelezeni wa Tanzania, ipigeni picha muioke hapa, au tuonyesheni kiwanda kilipo. Ndege mbili, akamuoji na zingine, akadai moja imeshaanza safari za China. Okay fine. Hiyo ingine, hiyo ingine nayo mbovu bado ipo kule. Angalieni mali za serikali, mali za wananchi. Hizo mali mnanunua nyie Watanzania mliopo hapa ambao hamtaki kuandamana. Na nyie mvikaragosi mnaopewa 5,000 5,000 kuja kuzichallenge comment huku, na nyie ni majinga tu, ni mabumunda. Ongelea kidogo tu kama dakika moja mambo ya Zanzibar. Wazanzibari sasa hivi wamesahau namna gani tulifanya mwaka ule kipindi cha utawala wa Magufuli. Kipindi cha utawala wa Magufuli, dada Maria, nadhani nilikuwepo hapa kwako na niliweka mpaka profile yako kabisa.
Ndio, ndio.
Nadhani hata ukiangalia hii akaunti yangu ina profile yako juu pale, sijawahi kuitoa mpaka leo,
Ndio. Ndio, ndio.
sijaitoa. Nilikuwa nawafuatilia sana ulipokuwa rafiki mkubwa wa Fatuma Karume, na mimi nilikuwa mmoja wapo. Nakumbuka nilikuwaga nikiposti posti picha za Tundu Lissu naenda kumnyoa na nini, nakumbuka ile miaka ile 2000 na ngapi, kipindi amepigwa pigwa.
Ndio, ndio, nakumbuka. Ndio.
Kipindi kile dada Maria, tulikuwa tunaipigia debe Zanzibar kuhusu serikali tatu. Wewe ni mmojawapo, wewe na Fatuma mlipiga debe kweli kweli na Tundu Lissu. Leo Wazanzibari wametugeuka, wanaona kama sisi, yani leo hawataki hata kutusikia kwa sababu kaingia rais wanaomtaka wenyewe na ana msaada.
Mimi nitawaongelea Wapemba. Wapemba wananyanyasika kama sisi tu Watanganyika. Sioni sababu ya Mpemba kushirikiana na ile serikali ya Zanzibar. Sefu alishashinda mara 5 chaguzi zote, anashinda Sefu ambaye ni Mpemba. Na Pemba CCM haijawahi kushinda. Na Zanzibar saizi imemezwa. Asilimia karibu 60 nadhani ni Wapemba. Asilimia 35 tu ndio wanaweza kubaki au Waunguja ambao ni Wangazija, wamechanganyikana Watumbatu na kabila alilolitengeneza Karume, kabila lake linaitwa Shirazi. Ile ni kabila la kusema tu, sio kwamba eti ni kabila. Alisema mtaitwa Washirazi, mliochanganyikana changanyikana kidogo. Washirazi waliochanganya vinywele vya Kiarabu na vya nini wanaitwa Washirazi. Hao wameishaisha, hawapo saizi, ndio hao wanaitawala Zanzibar kimabavu. Nendeni huko mkazisikie nao siasa zao zipo. Hawataki Mpemba ashike madaraka. Kwa hiyo Wapemba, unganeni na sisi tuitoe hii CCM na nyie muonje madaraka. Mtakaa hivyo hivyo na nyie. Haya mambo yanayokuja na huyu waziri wenu wa Makambale, haya, hii ni michezo tu. Huyu waziri wa Makambale ni michezo tu. Hii sijui eti sijui nini, sijui ajira tutafukuza. Hii ni michezo tu kututoa relini tu. Lakini Wazanzibari wanajua shida walizonazo. Kama ni bofulo wana hila na chai ya rangi. Wana shida kama bara. Hakuna Mzanzibari mwenye maisha mazuri. Hii ni propaganda tu ya kisiasa. Wana maisha magumu kweli kweli. Wana maisha magumu kweli kweli. Aliyopo Mzanzibari hapa anaweza kuwa shahidi. Wana maisha magumu sawa na maisha ya bara. Na tena sasa hivi ndio wanaweza kwenda kuyaharibu zaidi. Sababu vijana wengi wanajihusisha na kuuza mitumba pale Zanzibar. Asilimia karibu 70 ya vijana wanauza mitumba za mafriji, ma TV, madeki, mashine ya kufulia na nini. Asilimia karibu 70 ya vijana wa Kizanzibari ni biashara zao, kwa sababu wana ndugu wanaokaa Ulaya. Wale ndugu wanawaletea vitu wao wanauza. Ndio maana waendi kufanya makazi ya mahotelini, kwa sababu wanaona kama inawachelewesha tu, kwa sababu pale wanapata hela. Na wateja wakubwa wa yale madude ni Watanganyika. Asilimia 90 ya wanunuzi ni Watanganyika. Sasa unapowatukana watu kama hao, unasema wanakumalizia ajira, wakigoma kuja kununua hayo madude, serikali inabidi iwajibike na wale vijana. Dada Maria, ukienda Zanzibar kuna sehemu moja inaitwa Mwanakwerekwe, kote kule ni hayo mitumba tu, na sehemu nyingine inaitwa Mfereji wa Wima, mamitumba tupu hayo. Kuna sehemu nyingine inaitwa Mwembeladu, mabaskeli manini makorokoro yote. Kuna sehemu nyingine inaitwa kwa Mchina, ni madu. Kwa vijana waliojiajiri pale, dada Maria, wanazidi wale ambao wanatajwa kwa wanafanya kwenye mahoteli, wanazidiwa. Kwa hiyo huyo waziri anaangalia hoteli tu, hawaangalia hao vijana. Ameuliza wateja wao ni kina nani. Mzanzibari kama upo hapo, andika comment. Dada Maria, mimi nikushukuru sana, nitaongea tena.
Nashukuru. Sawa.